Kikosi cha Young Africans kinaondoka hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere asubuhi hii kuelekea Dodoma kwa ajili ya kupambana na Tabora United, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mchezo huu utapigwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, na sisi kama Young Africans tunaamini huu ni mchezo mzuri kwa wakazi na wapenzi na mashabiki wa Young Africans pale Dodoma kuja kwa wingi kushuhudia. Ni mchezo mzuri kwa sababu tunaheshimu quality ambayo wako nayo Tabora United, tunaheshimu mipango yao, mikakati yao, lakini tunajua pia na wao hivyo hivyo wanaheshimu quality ya Young Africans, wanaheshimu mipango ambayo tuko nayo hasa hasa ya kwenda kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kwa hiyo na mimi utakuwa mchezo mzuri ambao kila upande utakwenda kujituma na ambaye amejiandaa vizuri basi atakwenda kuondoka na ushindi siku hiyo. Sisi kama Young Africans, kauli ya kuambia wanachama wetu, tunaondoka na kikosi kamili hapa na hatutaki huu mwaka 2023, mwaka wetu wa kihistoria zaidi kwenye historia ya klabu yetu, tuufunge kwa majonzi. Tunakwenda kupambana kuhakikisha mwaka 2023 kwa ubora wake, kwa upekee wake, tunaumaliza kwa kishindo kikubwa, tunaumaliza kwa furaha kubwa, na tunaianzia siku ya Jumamosi dhidi ya Tabora United. Baada ya hapo tutakuwa na mechi dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo tarehe 29 inshallah Dar es Salaam tutakuwa na mechi dhidi ya Mashujaa, na mechi yetu ya mwisho kabisa ya mwaka itakuwa ni mechi yetu ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini kwa kalenda hiyo tutakuwa tumeufunga vizuri mwaka 2023 kwa kufanya vizuri kwenye michezo yote inayofuatia, ili wanayanga tufungue mwaka 2024 tukiwa na nguvu kubwa, tukiwa na kicheko, tukiwa na furaha, tukiwa na ari na morali ya kufanya vizuri zaidi kwa mwaka unaofuatia. Kwa ukubwa wa kikosi chetu chokuwa nacho, kwa ushindani wa namba ambao upo ndani ya kikosi chetu, utakwenda kuwa mchezo mzuri ambao utakwenda kuwa furaha mashabiki na wapenzi wa Young Africans pale Dodoma na Tanzania nzima kwa ujumla. Sisi huwa hatuamki na mawazo ya kupandisha mnara. Huwa inatokea tu siku hiyo mpinzani kama hajajiandaa vizuri, quality yetu inakwenda kuamua. Kwa hiyo tunawaambia Tabora United waliona mechi yetu dhidi ya Medeama, tulicreate nafasi zaidi ya 10 kwenye mechi ile, lakini kwa bahati nzuri tukafunga tu nafasi 3. Nafasi kama 7 hivi zilikuwa zimekosekana kuingia kambani. Maana yake ni kwamba baada ya mchezo ule tulirudi Avic Town kwenda kuhakikisha tunakwenda kufanya maboresho kidogo ya kile ambacho tumeshindwa kukifanya kwenye mechi ya Medeama. Kila mechi inapomalizika Young Africans, hata kama tumeshinda goli 5, goli 6, goli 7, huwa kuna session inafanyika ya video kwa wachezaji kuweza kujua wapi walipatia na wapi wanatakiwa waboreshe. Kwa hiyo kutokea pale yale ambayo tumeyajadili na zile nafasi ambazo tulizozikosa pengine tutakwenda kuzitumia vizuri Jamhuri Dodoma na tukaandika historia nyingine ya ushindi mkubwa. Lakini kwa sasa hivi focus kubwa ni alama 3. Kwanza tusipate alama hizi tuweze kurudi kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC, tumalize mwaka tukiwa pale juu, na inshallah wananchi wakienda kula ubwabwa wa mwaka mpya, wale ubwabwa au pilau lao wakiwa na furaha kwamba timu yao ipo kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa Young Africans, tunahitaji support yenu. Tunahitaji sana support yenu kwenye michezo iliyofuatia. Ni michezo muhimu yote, lakini tunaanza na huu mchezo wa Jumamosi dhidi ya Tabora United. Mchezo mgumu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans wale ambao kwanza watasafiri kutoka hapa Dar es Salaam, kutoka mikoa mingine kuja Dodoma kwa ajili ya kuisupport team. Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye safari yao, wawe na safari nzuri, wahakikishe wanazungumza na madereva, waendeshe kwa kuzingatia usalama barabarani. Na wale mashabiki wa Young Africans ambao wako Dodoma, forget about kanuni, sijui mwenyeji atapata hela nyingi, twendeni kwa wingi tukaisupport timu yetu. Twendeni kwa wingi tukawape morale wachezaji wetu, tukawape nguvu, tuone timu yetu ikifanya vizuri inshallah. Ambacho mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiniuliza sana, wamekuwa wakiuliza sana viongozi tofauti tofauti, ni lini tunakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye tumemsajili kwenye dirisha dogo? Hii ndio swali ambalo mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiniuliza sana na wamekuwa wakiuliza sana viongozi wetu. Bwana, mnashusha chuma kingine lini? Sasa niwaambie Watanzania kupitia Mpenja TV, ndani ya siku 7 zijazo kutoka leo. Leo ni tarehe 20 ngapi leo? Leo ni tarehe 22. Si ndio? Leo ni tarehe 22 leo. Leo ni tarehe 22. Ndani ya siku 7 zijazo, yani mpaka tarehe 29, Kuna kishindo kikubwa, kishindo cha kutikisa nchi, Young Africans tunakwenda kukifanya. Hizi siku saba zinazowaambia zitakuwa ni siku saba za majuto makubwa, siku saba za sintofahamu, siku saba zenye kiulizo kikubwa ambacho watakaojiuliza watakuwa hawana majibu. Watajiuliza Yanga wamewezaje, Yanga wamefanyaje fanyaje mpaka iko chuma kimetua Young Africans. Na kwa kuwasaidia hii kodi, nyie waandishi wa habari wote mnamjua huyo mchezaji, ni swala la muda tu, ikifika hizi siku saba tumtambulishe kwenu. Kwa hiyo nawaambia kutoka leo, anzeni kuhesabu tarehe 22 mpaka tarehe 29. Kwenye hizi siku saba kuna kishindo kikubwa tutakwenda kukishusha, na nimewakumbusha tena, ni siku saba za majuto, siku saba za sintofahamu, siku saba zilizokusanya vilio visivyokuwa na chanzo chochote cha kueleweka, siku saba ambazo kila mtu atalia kwa lugha yake, siku saba ambazo zitakuwa na kiulizo kikubwa. Yanga wamewezaje wezaje, Yanga wamefanyaje fanyaje. Nikwambie mshabiki wa Young Africans, kama kiu yako ilikuwa ni kushuhudia chuma kingine kikishuka kwenye klabu yetu, nikwambie anza kuomba dua ndani ya hizi siku saba. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe pumzi ya kutosha, uwe hai, ushuhudie hili jambo. Na wewe mshabiki wa Young Africans, ninachotaka kukwambia ni kwamba huyu mchezaji pia na wewe unamjua. Ni mchezaji mkubwa ambaye sio mgeni kwenye macho yako, mchezaji mkubwa kweli kweli. Siku hizi saba zinazofuatia mtakwenda kufurahi wana Yanga. Tulieni, wala msiwe na wasiwasi, wala msijaribu kubishana na watu. Mtu akikwambia vipi, mwambie subiri siku zako saba zifike. Wewe na wengine wote ambao mnaifuatilia klabu yetu mtakwenda kulia kilio, kila mtu na lugha yake. Nimesema ni siku saba, yani 7 days Young Africans tunakwenda kuitikisa, na sio Tanzania, kuitikisa Afrika. 7 days. Anzeni kuhesabu ni 22 kuelekea 29, siku saba zilizokusanya vilio na kishindo kikubwa. Kwa kifupi tu ni siku saba zenye sintofahamu kubwa ambazo watu wataulizana, watu watashikana mashati, watu watakimbizana, imekuwaje kuwaje. Hiyo ndio Young Africans, na hizi siku saba zikimalizika mtakuja kuamini maneno yangu. Hata tuwahi Dodoma kwenye kazi sasa hizi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.